So jamaa alikuwa anaongea zake na simu, alafu ghafla binti anapita mbele yake anafanya mazoezi, kadondosha pesa. Jamaa akabidi kumfuata kwamba we mrembo, we mdada, wewe umeangusha pesa zako hapa. Sasa mdada design kama anaona kama huyu jamaa bwana anipotezea muda huyu, afu mbona simsomi somi, akaanza kumwambia wewe vipi, achana na mimi wewe. Oh, naona mwanamke mzuri kama mimi unataka unihonge hela zako, nafikiri nitakuja geto kwako. Siji, achana na mimi yani. Afu mtu kama wewe unafikiri tunaendana, hata unipe milioni 100 ngapi mimi siji geto ni kwako. Jamaa amemwelekeza, hapana, sio kwamba nakuelekeza, sina maana hiyo. Hii ni hela zako ulidondosha, unajua kitu kama hicho hapo. Sasa huyu manzi ni kwamba anapenda pesa. Afu ameona huyu jamaa, of course, mambo gani haya? Afu kitu kingine bwana, huyu manzi anapenda magari. Sasa ameona huyu jamaa anaongea hana hata gari, achana na hivyo. Sasa kwa pembeni bwana kuna jamaa fulani amepaki gari kwa pembeni hivi, anaona mbona kama kaugomvi, akatoka nje ya gari, amemfuata binti na kumuelekeza, anamwambia huyu jamaa, wewe vipi, sikiza, huyu manzi achana naye hivi na vile. Jamaa anamuelekeza huyu kwamba wewe kaka sikiliza, hizi hela ni za kwake, mimi najaribu kumpa. Umeona sasa binti naye anamwangalia huyu mkaka kama anamuelewa elewa kwamba huyu mkaka aisee, do. Kwa sababu tu amemwona ameshuka kwenye ile gari. Sasa kaka mwingine anamwambia, oa, huyu binti ni hela zake, mimi nampatia, ameangusha hapa, sasa ananiletea nyeusi nyeupe, yani unajua hivi na vile. Binti anajaribu kumkataa, binti anasema yani achana na mimi, yani huyu ananipenda tu hivi na vile yani. Jamaa akaona akagundua kwamba sikilizeni, oa, pesa zenu hizo hapo, mimi nawaachia, mimi bwana sitaki kesi na mtu, sitaki shida na mtu. Wakachukua zile pesa, akacheka huyo jamaa, afu binti akamwambia, hawa watu wajinga wajinga tu kama hawa hapa, achana nao. Lakini vipi wewe unaitwa nani vile? Wakaanza kama kutambulishana, bwana mimi naitwa fulani hivi na vile. Mimi naitwa Paco, mimi naitwa Juliet. Oh, sawa. Wakaanza kama kigugumizi yani, kama wakaanza kuelewana hivi. Alafu unajua binti amemuelewa mshikaji kwa sababu mshikaji ana gari yani, alafu hajamuelewa yule kule kwa sababu hana gari yani, hivyo yani kwamba kifupi kwamba tamaa za binti zinaelekea kumponza yani, umeona kitu kama hicho hapo. Sasa binti ikabidi kama wapige story nini, alafu amwambie bwana nafanya mazoezi hapa lakini naelekea home, nyumbani kwangu ni hapo nini mbele nini hapo ndo home. Watu ni kweli ni kweli. Basi kama ndo hivyo, hem tuenzetu basi ipo home ambapo unapozungumzia yani. So ikabidi waingie ndani ya gari, waingie ndani ya gari kwamba huu ndo muda wangu hata pia kurudi nyumbani. So nikirudi ndani ya gari kama vipi tuenzetu home. Then vitu kama hivyo vitafuata. So kumbuka binti amempenda tu jamaa just because ana gari. So akasema okay, twenzetu basi nyumbani, sina hiyo gari hivi na vile. Eti anasema hivi nilikupenda kwa sababu una gari. Yani anasema kabisa uhalisia yani. Kumbe hajajua huyu mshikaji naye sura tu ndo nzuri, lakini unajua sema wanasema hivi sura sio roho. Jamaa sura nzuri lakini roho ya kikauzu. Ila unapita unamuona yule jamaa ambaye alikuwa zile pesa akamtupia. Oa, vizigo vyako hivi hapo ulividondosha, akamtupia pa. Zile hela ni zao, kumbuka. Jamani, mimi nina shida gani? Mambo gani haya? Hela ni zao. So jamaa binti anamcheki kwenye kioo, jamaa anamwambia mjinga mmoja huyu. Tuzetu, okay, sasa nyumbani kwangu mimi ni hapo ninakaa hapo, nishushe hapo. Mwamba naona nishushe hapo. Hapo mimi ndo ninakaa nyumbani. Mwamba akasema wewe hujui roho yangu, mimi sikushushi, twende kwanza nyumbani kwangu ambapo mimi naishi. Binti akasema isiwe kesi, lakini akaanza kupata suspect kidogo kwamba huyu jamaa mbona kama kauzu kauzu, alafu mbona kama sura yenyewe sio roho yani. Akamwambia okay, mwamba anamwambia lazima ufike nyumbani kwamba alafu wewe unapenda magari, tulia sasa tukuonyeshe magari yanapatikana wapi yani. Kwa hiyo mimi ni mafia, hujajua mimi ni mafia. So binti akaanza kupata wasiwasi. Huyu kaka mbona huyu kaka. So kufika kidogo wameendaenda mbalimbali kidogo, akamwambia sasa sikiliza, hapa pale ndo geto kwangu. Kubaya. Nyumbani kwangu ndo pale. Binti alijua anampeleka New York humo, mtu ana biashara zake. Akamwambia sikiliza, hapa ndo nyumbani kwangu, alafu wewe umenielewa, mimi nafanyaga hivi, ukinielewa tunashuka wote tunaenda. Tunaenda wapi kabinti? Tunaenda wapi jamani? Mimi siendi mahali. Wewe nirudishe tu bwana, wewe nirudishe tu hapa hapo. Tunaenda kule nyumbani, mimi bwana mimi sitaki tena. Akamwambia wewe hutaki tena ndo nini? Mimi wewe unifahamu vizuri binti wewe. Akafungua mlango kwanza. Wewe sikiliza, hutaki unashuka.
Unataka unashuka, lazima tuende home, home kwangu. Umeona kitu kama hicho. Sasa binti naye, jamani mimi jamani sasa hapana bwana, mimi sishuki ndani ya gari. Sikiliza, sikiliza. Wewe. Yaani ufike ghetto alafu usitaki kushuka. Binti ni kulia tu, jamani, nisaidie, nisaidie. Moral of the story ni kwamba oya, don't judge the book by its cover.